Alizungumza kuhusu utalii. Kwanza ni support kwamba utalii wetu unaongezeka, unakuwa kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais aliondoa mguu wake ofisini na akaenda site kwenda kutengeneza the Royal Tour, ambayo leo kila moja na wizara inajinasibu kwamba utalii umekuwa. Lakini swali langu linabaki kwenye sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii kwa asilimia 90 unafanywa kazi na sekta binafsi. Mtalii akishuka airport anakutana na dereva. Mtalii akienda site, kwa maana kwenye hifadhi, atakutana na dereva na tour guiders. Leo hii wizara ina mpango gani wa kukutana na drivers, kukutana na tour guiders, kukutana na hao wote ambao ni mnyororo wa thamani kwenye utalii? Mheshimiwa Mwenyekiti, mtalii anayetoka nje akija Tanzania ana uwezo wa kutumia masaa 40. Katika masaa 40, masaa 30 anakuwa kati yeye na driver au na tour guiders. Tour guiders tumewapa level gani ya ubalozi wa kuelimisha kuhusu utalii? Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye sekta hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba dakika 2 nimalizie, Mwenyekiti. Ukija kwenye swali lingine, Mheshimiwa Rais amezungumza, serikali inatakiwa na mpango. Kuna changamoto ya malazi kwenye sekta yetu ya utalii. Sekta yetu ya utalii, malazi imekuwa ni changamoto watu kwa kulala. Ukienda serikali isha iko na lodge na hoteli 23. Leo inataka nikwambie katika mchakato ambao serikali inaufanya, hoteli hizo zimekufa, hoteli hizo hazifanyi kazi. Nakupa tu mfano mmoja hapa nazungumza. Mfano katikati ya jiji la Dar es Salaam, Premium Area, kuna hoteli inaitwa Embassy Hotel. Kwa muda wa miaka 14 haieleweki ni ya serikali, haieleweki ni ya uwekezaji, lakini taifa letu lina changamoto kubwa kuwa na hoteli. Kuna hoteli ya Ngorongoro, kuna hoteli ya Seronera Wildlife, kuna hoteli ya Robo Wildlife. TRA wanasema hawajui hizi hoteli zinamilikiwa na nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais anazungumza kwamba taifa letu lina changamoto ya maeneo ya malazi, lakini hoteli hizi ni za serikali, ziko kwenye potential area. Kuna haja ya sisi ya serikali kuwa na mpango mahususi kufanya utalii ukue, kufanya utalii uonekane.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazunguka na Rwanda, tunazunguka na mataifa mengine yanafanya vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Sanga.
Hata juzi tulijiuliza mwenyekiti, tuko kwenye kufungua michuano ya kimataifa ndani ya taifa letu ambao tunajinasibu kutangaza utalii, lakini tunatangaza visit nchi nyingine wakati sisi tulikuwa na uwezo wa kufanya matukio makubwa kwa ajili ya kufanya taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga kwa mchango.
Asante mwenyekiti.